Karibu, naitwa Johaness John na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna tatu za kuweza kumtengenezea uhitaji mkubwa mpenzi wako au mume wako, ili sasa kila muda awe anakuhitaji na asiweze kukupoteza hata siku moja. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza uhitaji kwa mwanaume, kuna vitu hasa huwa vinachangia kumfanya mwanaume fulani au anahitaji kitu fulani kwenye maisha yako. Kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, hususan mkiwa kwenye mahusiano, mwanaume huwa anapenda sana tendo la ndoa. Lakini kikubwa zaidi ya yote ni heshima ambayo utampa wewe mwanamke kwa mume wako. Sasa tunataka tuangalie, je, ni mambo gani matatu ambayo ukiyafanya yatamtengenezea uhitaji wa kukutaka zaidi na kutoweka au kutokuwa mbali na wewe. Kitu cha kwanza kabisa ni kuchagua kumpenda. Unapochagua kumpenda, ina maana unakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya huyo mtu. Uko tayari kumhudumia, kumpa ule uhitaji wake anaokuwa anauhitaji. Sasa kwenye kumpa huduma ya kile kitu anachokihitaji, ina maana mojawapo ni kama tendo, mojawapo pia ni kama kumpa zile huduma za msingi kama kumfulia nguo, kumpikia chakula, na pia mojawapo ya kitu kingine ni kuhakikisha kwamba una uwezo wa kumpatia watoto, lakini pia na kuwalea watoto kwenye hali nzuri mkiwa mnashirikiana na mwenzi wako. Lakini kitu cha pili ambacho kitamtengenezea uhitaji wa hali ya juu mume wako ni heshima ambayo utachagua kumpatia mume wako. Kumbuka, muda mwingi sana wanaume huwa wanapenda kwamba mwanamke awe na mvuto, atengeneze hali ya mvuto kwa mume wake. Yaani hiyo ni heshima mojawapo kwa mume wako. Na pia lazima utengeneze ile connection, ule uhusika wa kwenye kile kitu kinachoendelea. Lakini mbali na hapo, kwenye kutengeneza heshima, lazima heshima ifuate mkondo wake. Kivipi? Kwamba mume wako huwezi ukamlazimisha, au inapotokea kwamba jambo fulani halijaenda sawa, labda mpo kwenye uchumba alafu unataka urukie uchukue majukumu ya mwanaume unapoona au unapohisi kwamba mbona bana huyu anachelewesha mahusiano, mbona huyu kama mambo hayaendi haraka kama mimi ninavyohitaji. Sasa unaporukia, ina maana ni kama unamvunjia heshima mume wako, na hii inawezekana kutengenezea mazingira mabaya kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tatu ambalo utalifanya wewe mwanamke, wewe mchumba, wewe msichana ambaye unakaribia kuingia kwenye mahusiano au ya ndoa, lazima uzingatie kuwa ni mwanamke. Yaani tunapozungumzia mwanamke ni zile sifa hususan za nguvu zinazoonyesha wewe ni mwanamke kweli. Na mwanamke wa nguvu kuna vitu lazima awe navyo, kuna sifa lazima awe navyo. Sifa mojawapo kubwa ni lazima uwe ni mtu anayejiheshimu kwanza, ni mshauri, unatengeneza mazingira rafiki kwa mume wako, lakini pia na kutoa zile huduma za msingi zote zinazohitajika kama mwanamke. Kwa hiyo mwanamke pia lazima uwe mpambanaji ambaye unakuwa na malengo na ndoto ya kutimiza jambo fulani. Sisemi kwamba wewe kuwa ni mshauri au kuwa ni mwanamke basi umsikilize kwa kila jambo, hapana. Ila kama imetokea jambo halijaenda sawa, uwe tayari kutoa njia nzuri ya kuweza kutatua, japo kwa kukaa chini mkadiskasi, mkajadiliana, ili usije ukatokea mgogoro kati yenu. Napenda sana mzidi kufanya mambo makubwa ambayo yatawasaidia wanawake ili muweze kutengeneza uhitaji kwa mume wako ambao atakuwa anakuwaza, atakuwa anakufikiria, atakuwa tayari kukuhudumia na kukuingiza kwenye mfumo wa ndoa kama bado mpo kwenye uchumba. Naitwa Johaness John, na kama umependa video hii basi usisite kulike, kushare, kucomment ili kusudi tuzidi kutengeneza dunia ambayo ina upendo uliovuka mipaka na watu wazidi kuishi kwa furaha wakienjoy maisha hapa duniani. Asante sana.